Hasira. Muone huyu. Njoo.
Naseeb Junior ama Tom Kaka, mtoto wa Tanasha Donna aliyezaa na Diamond Platnumz, of course ameshangaza watu huko mjini Instagram baada ya kuonyesha jeuri, kiburi cha nje nje na ukali wa hali ya juu mpaka watu wanajiuliza huyu amerithi kwa nani? Ina maana Diamond Platnumz naye alikuwaga hivi au mpaka sasa hivi kwa hivi? Kwa sababu unajua kuna zile tabia ambazo mtu unakuwa nazo, yani kwamba ukiwa mdogo ukiwa na jeuri ina maana unakuwa nayo hata ukiwa mkubwa. Kuna vijitabia fulani bado vinakuwa havipotei, yani inakuwa ndo uhalisia wako, japokuwa unakuwa umekuwa mkubwa, ina maana unajua namna ya kuvicontrol ili visionekane zaidi, lakini nature ni nature tu, yani asili ni asili tu, yani kwa namna moja ama nyingine sometimes inaweza tu ikatokea ghafla ikawa hivyo yani. Kwa hiyo hata kwa Naseeb Junior kuna vitu ambavyo vimetokea, watu wanajiuliza, je, amerithi kwa nani hii tabia? Hii ni baada ya babu yake ambaye ni Uncle Shamte kuposti baadhi ya video zake Tom Kaka. Ni video ambazo za kipindi kile Tanasha Donna alivyomleta huyu mtoto huku TZ. Unafahamu ilikuwa ni habari kubwa sana, na Tanasha Donna pindi anaondoka alisema, alituweka wazi akasema kwamba mtoto wake alikuwa anashinda kule na ndugu zake, ila yeye Tanasha kama Tanasha alikuwa analala hotelini, ila haijawahi kupita siku bila kwenda pale mjengoni pale Mbezi kwenda kumwangalia mtoto, au kama atakuwa Mbezi au Madale anaendaga kumuona tu, then anaendelea na mishe zake, ila hajawahi kulala pale hata siku moja. Kwa hiyo mtoto alikuwa anashinda na ndugu zake, lakini cha kushangaza, unajua yale mazoea Naseeb Junior haja, yani alipozaliwa tu hakukaa sana, tunafahamu kwamba wakakorofishana, wakatengana Tanasha Donna pamoja na Diamond. Kwa hiyo Tanasha Donna akaondoka na mtoto akiwa ni mdogo, hayajui malezi ya baba, unafahamu vile sio kivile yani kuyafahamu sana, lakini pia hata ndugu zake bado hajawa na uelewa huyo wa kujua kwamba huyu ni bibi, huyu ni shangazi, huyu ni babu, huyu ni dada, huyu ni kaka, bado kabisa. Sasa tabia hii iliyoonekana hapo, watu ni sawa kwa mtazamo mwingine watu wameanza kumsema sana Naseeb, na kati ni mtoto sasa anajua nini, lakini wengine wamewasema sana hii familia kwamba unaona sasa mnakaa mbali na mtoto, mmemtimua mama yake, mmemkorofisha, ameondoka, matokeo yake ndo hayo, mtoto anawakataa. Kwa sababu video zilizopostiwa ni mbili. Kuna video moja ambayo ilikuwa inamuonyesha Naseeb huyu akiwa anabebwa na wanafamilia wa WCB. Nimemwona pale alikuwepo Lavalava sijui nani, unaona na Esma kwa mbali, kwa yule mtoto akawa anapokezana wanambeba. Lakini video nyingine ambayo imezua utata ni design fulani hivi, Naseeb walikuwa chumbani na mtoto, yani bibi mtu Diamond Platnumz, shangazi mtu ambaye ni bibi mtu Mama Dangote, na Esma ambaye ni shangazi mtu I can say, na Uncle Shamte ndo alikuwa anachukua ile tukio ama anachukua hiyo video. Mtoto alikuwa analia sana. Esma akimwambia njoo nikubebe hataki. Bibi yake akimwambia haya njoo basi hataki. Anakasirika kabisa, hataki kabisa hata kubebwa, hataki kabisa ukaribu na mtu. Mpaka Esma anasikika anasema jamani, nikiondoka unalia, nikija kukufuata unakataa. Aya basi ngoja tu nikae hivi hivi. Watu wakamwambia Esma bana, mtoto huyo damu ni kwamba ziendani hizo. Yaani amesha kukataa tayari. Unaona? Watu wanasema na hiyo yote ni kwa sababu wameishi mbali na mtoto kwa muda mrefu. Mtoto kumuona kwa manati, mtoto kumuona mara moja kwa mwaka, unadhani atakuzoea vipi? Na hii inaleta picha fulani hivi ambayo si nzuri. Kama mtoto kwa siku moja tu tumeanza kuona hivyo, je, siku zote ambazo mama yake alimwacha hapo, kwa sababu alikaa kaa na nilia TZ kidogo, japokuwa aliondoka kimya kimya, ila alikaa kaa kidogo na mtoto anasema kwamba alikuwa anamwacha kule. Sasa katika mazingira hayo mtoto kulia na kataa watu, je, alikuwa ana survive vipi? Alikuwa anaishi vipi hapo? Ama kila siku alikuwa analia anawakataa watu? Ukizingatia mtoto ameishi na mama muda mrefu sana, kwa hiyo amemzoea mama, na kama unavyojua mtoto mdogo mara nyingi sana huwa anapenda kuwa na mama na watu ambao amewazoea kuwaona mara kwa mara. Unapomzungumzia mama, even yani hata baba yake, sio bibi yake tu Mama Dangote au Esma, hata baba yake pia. Japokuwa tulikuwa tunamuona analala naye, anacheza naye, lakini kuna ile hali fulani hivi ambayo unamchukulia ni mtoto, kwamba kuna vitu fulani unatakiwa uvifanye ili mtoto aweze kukuelewa, kwamba kama kucheza naye, kufanya nini, na ndio maana labda alikuwa anaelewana na baba yake, lakini sometimes huenda alikuwa anamchenjia kwa sababu Naseeb bado ni mdogo kwa kuishi hivi na ndugu tu, yani na watu wa kawaida tu ambao hawajawazoea sasa hivi, yani itamuia vigumu sana, na ndio maana mama yake aliondoka naye, lakini pia hata alivyokuja naye hakutaka kumwacha. Alivyorudi zake Nairobi.
Kenya, akamchukua mtoto wake akaenda naye. Kwa hiyo picha hiyo inatuonyesha nini? Inatufundisha nini? Kwamba hata mtoto alipokuwa hapo alikuwa yani kutokana na kutoyazoea mazingira alikuwa analia mara kwa mara, ama walikuwa na muhendo vipi? Unaona, kwa sababu hapo tu mtoto ameonekana na hasira, anafanya nini, unaona. Sasa Uncle Shamte alipost hiyo video then akaandika Tom water. Yaani anamuuliza Tom kaka, nini sasa? Mbona unakuwa hivyo? Mbona unakataa watu wakati sisi ndo ndugu zako, unaona? Mama Dangote akaandika kaka lion, akaandika pale kaka, yani simba, unafahamu ukali wa simba ule namna ambavyo unakuwa, unaona? Wengine wakacomment hapa, kuna mmoja akasema very cute Naseeb. Mwingine akasema anaonekana ana hasira huyu, kashaanza kuzira bado mdogo Tom kaka. Mwingine akasema hii kama ngoja nisisome. Mwingine akacheka sana akaandika ila Tom. Mwingine akaandika mtoto akiwa na umri huyo anakuwa mtamu, yani akiwa na umri huo. Mwingine akaandika photocopy ya simba. Huyu hapa akasema hiyo ni dalili za jeuri, yani hizo ni dalili za jeuri anazoonyesha, kwa sababu anaonyesha kususa. Unaona, anaonyesha ukali kwamba hataki kubebwa na mtu yeyote, hataki kumuelewa mtu yeyote, na hatujajua maisha yao ni tangu mama alivyompeleka pale ama ilikuwaje. Labda huenda hii ndio sababu iliyomfanya Tanasha Donna awahi kurudi zake Nairobi tena bila taarifa. Umeshtukia tu pap hayupo. Tuna mara pap tumeshtukia yuko Nairobi anafanya interview na waandishi wa habari. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba safari yake ilikuwa ni ya ghafla, lakini pia kuja na kuondoka kwake imekuwa ni surprise, sio kama vile ilivyokuwa kwa Zari na Hassan. Unaona? Kwa hiyo ndo hivyo watu wanasema mtoto yani hizi ni dalili za jeuri. Sasa wanajiuliza kwamba kama sura amefanana na baba, yani kwamba mtoto ni copy kabisa, copy kabisa, yani photocopy ya baba. Je, hiyo tabia ambayo anaionyesha amerithi kwa Diamond? Diamond ina maana babake naye alikuwa ni hivyo enzi za utoto wake, ama mpaka sasa hivi yuko hivyo jeuri? Sema tu hatuishi naye, kwa hiyo hatumjui vizuri. Wanaomjua zaidi ni wale ambao wanaishi naye, wanafanya naye kazi, kwamba ni mtu wa aina gani, kwamba muda mwingi wanakuwa naye. Unajua ukiishi na mtu muda mrefu unamjua kabisa kwamba huyu tabia zake ziko hivi. Kwa hiyo hao ndo wanaweza kutujibia maswali kwamba je, Naseeb huyu tunavyomuona kuanzia sura mpaka tabia amefanana na baba yake, tabia hizi zinazoonekana za ukali, unaona, japo ni kawaida ya mtoto kuwa hivyo kwa sababu ni mtoto anaishi kwenye mazingira ambayo ameyazoea, lakini tabia imeshangaza watu wengi sana. Huyu hapa anasema mbona ana fujo sana. Kwa hiyo watu wamwambia mbona yani kama ana fujo. Huyu hapa anasema Laya ni mdogo, ana hasira huyo, mbembelezeni jamani. Oh. Kwa hiyo issue ndo kama hizo. Mwingine akasema anadeka kwa staili yake, raha kucheza na kijukuu. Mwingine akasema hii Tom, unataka kucheza na shangazi? He feels at home, furaha tu. Aha. Huyu hapa anasema zinakaa tabia za baba yake. Yaani anasema Naseeb ana tabia kama za baba yake. Je, anajua tabia za Diamond kwamba naye yuko hivyo na hasira na vipi? Unaona? Kwa ndo hivyo. Huyu anasema anamuogopa Yuda. Ati anamuogopa Esma Platnumz, kwamba yani Naseeb ana act hivyo kwa sababu anamuogopa sana yule Esma, ndo anaitwa Yuda. Unaona? Kondo hivyo, japokuwa walikuwa na furaha sana, unaona watu wameacha kazi zao, wanacheza na mtoto, na hiyo yote ni kwa sababu wanajua ni mtoto, tukimwacha ana mtu wa kucheza naye atabaki na nani? Lakini mtoto mwenyewe ndo huyo ameonyesha ukali, anamkataa bibi, anamkataa anti yake ambaye ni Esma. Wengine wanasema wanamuogopa Esma hivyo yani, mpaka Uncle Shamte ambaye ni babu akawaelewi, anatupostia hapa, anatuambia kwamba Tom kaka what, yani ni kitu gani ambacho kinakusumbua, au hilo jina la usimba tena ndo umechukua hadi picha, I mean tabia za simba kama ilivyokuwa baba yako. Anyway, unahisi hizo tabia I mean Naseeb amerithi kwa baba yake ambaye ni Diamond, kwamba Diamond anaviashiria hivyo vya jeuri, kiburi, nini, hasira, ama yeye amevichukulia wapi? Na je, kwa habari ya kuwakataa ndugu zake, yuko hivyo kwamba hawapendi au ndo vile katika hali ya kutoa zoea, kwa sababu muda mwingi sana anakuwa na mama yake? Drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada. Mary Joseph nikutakia.
Nini?
Eh? Ana hasira.
Uone huyu. Njoo. Babi njoo.
Ah, njoo babu.
Njoo.
Bibi Anjo.
Ah, unaleta mchezo eh? Oya.
Yaani anapenda kucheza kiivo.